Idara ya upelelezi DCI sasa inasema ushahidi wa awali unaonyesha kwamba kisa cha kushambuliwa kwa msafara wa Raila Odinga akiwa Iten, Elgeyo Marakwet na Kebenes Uasin Gishu kilikuwa njama ya kupangwa.
Na DCI imewataja wanasiasa watatu wakiwemo wabunge wawili wa Uasin Gishu kama washukiwa wakuu.
Hayo yameibuka wakati ambapo naibu rais William Ruto amemwomba msamaha Raila Odinga kutokana na mashambulizi hayo ya Ijumaa, huku akisema chama cha UDA kitashirikiana na polisi mbalimbali ili kuadhibu mhusika yeyote kutokana na chama hii ama njama hiyo.
Tumpate mwanahabari wetu Vincent Oduor na taarifa kamili.
Kulingana na ukurasa wa Twitter wa idara ya upelelezi DCI, wanasiasa wa Uasin Gishu mbunge Oscar Sudi wa Kapseret, Caleb Kositany wa Soi na Spika David Kiplagat ndio washukiwa wakuu. DCI imesema watatu hao wanafaa kufika katika ofisi za mshirikishi wa upelelezi wa jinai mkoa wa Rift Valley mjini Nakuru Jumapili hii kuandikisha taarifa kuhusiana na madai hayo. Mashambulizi hayo ya Ijumaa dhidi ya mgombeaji urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga katika ngome ya naibu wa rais William Ruto yameibua hisia tofauti kote nchini. Mapema Jumamosi, naibu wa rais William Ruto alijitokeza kukashifu kitendo hicho, akishikilia kuwa kimepitwa na wakati na kinahujumu demokrasia nchini.
I also take this opportunity to apologize to the Honorable Raila Odinga for what happened to him yesterday. It was really unfortunate.
Sasa Ruto ameshikilia kuwa chama cha UDA kitachukua hatua kali dhidi ya kiongozi yeyote wa chama hicho atakayepatikana kuhusika.
And if any of our party candidates were involved, we are going to take disciplinary action against any candidate who may have been involved in the violence that was meted out against the Honorable Raila Odinga.
Viongozi wanaoegemea mrengo wa Raila Odinga wamelaani kitendo hicho, huku wale wa mrengo wa Ruto wakikanusha kuhusika.
And I want to ask William Samoei Ruto, I heard him apologizing. If he's so serious that whoever was involved and is a politician who is a member of his UDA party, then what he has said, let me give him names. He should not wait, because names are known. If we had a governor there and the governor could not go and talk to those people not to throw stones. If we had an MP of the area, Caleb Kositany, and he could not go and talk to those people to ask them not to throw stones, what is he trying to apologize for?
If I was a politician who just thinks about political divides and does politics of hatred and violence, I would not have given them my car. I don't know how Junet forgets so fast that when they were alighting from the helicopter, it's actually my car that brought them to the venue. And it is my same car that took them to the helicopter. And my own car was stoned. So how can I be organizing violence against my car and my security?
Msemaji wa idara ya polisi amesema kuwa kufikia sasa washukiwa 17 wamekamatwa kuhusiana na mashambulizi hayo. Walikamatwa wakiwa na noti kadhaa za shilingi 50 na rununu. Ijumaa, vijana waliojawa hasira walishambulia msafara wa Raila Odinga kwa mawe Iten, Elgeyo Marakwet na hata kupasua kioo cha helikopta yake alipokuwa katika mazishi ya Jackson Kibor katika eneo la Kebenes, Uasin Gishu. Vincent Oduor, NTV.